E bwana, hivi sasa ninavyokuletea story hii ni story kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania, lakini huko Kongo ni kubwa zaidi. Msanii huyu wa Bongo Flava lakini pia ni CEO wa Konde Music Worldwide, huyu si mwingine ila ni Harmonize. Tunafahamu ya kuwa yupo huko Goma, Kongo kwa ajili ya kufanya show, na show hiyo inafanyika kesho bwana. Sasa kile ambacho nataka nikuletee hapa ni mapokezi ambayo yamepokelewa huko, maana ni mapokezi makubwa sana sana, maelfu ya maelfu wamejitokeza kuweza kumshangilia, barabara zimezibwa, yani kila sehemu watu wamejaa kweli kweli, yani hakuna gari inayoweza kupita hapa, na anayepita ni Harmonize. Na kitu ambacho ni kikubwa zaidi na upendo ambao ni mkubwa pia sana ni hawa wananchi ambao wameamua kujitokeza na kukimbia, yani wanakimbia kuifukuzia gari. Hapo utaona watoto Wamama, maelfu kwa maelfu, pamoja na pikipiki nyingi sana ikiwa huko Goma, Kongo. Hii inaonyesha sasa muziki wa Bongo Flava umekuwa kweli kweli, lakini pia inaonyesha msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize huko nchini Kongo basi ana mashabiki wengi sana sana, na show hiyo huenda ikawa ni show kubwa sana kwa mwaka huu 2022 kwa msanii huyo wa Bongo Flava Harmonize. Manake mapokezi haya ni makubwa sana, unaweza kutazama hapo video. Lakini sasa kingine ambacho pia kimeibua hisia za watu wengi ni kitendo cha Harmonize kuposti video ikionyesha mashabiki hao wakifukuzia gari hiyo ambayo ameipanda yeye, lakini pia inamuonyesha akiwa anashuka kutoka airport na mashabiki ni wengi kwelikweli wamejitokeza. Sasa ameamua kuingia kwenye Instagram na kushare video hiyo, lakini hapa sasa kwenye ujumbe ambao ameambatanisha pamoja na video hii ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa mpenzi wake Kajala. Kaandika hivi: "This goes to you love, I miss you, yes you." Afu akatagi Kajala, yani hapo akaa amemweka Kajala, yani anaongelea kwamba hii love yote anaipata huko Kongo au matukio yote yanayoendelea huko Kongo basi ni kwa ajili ya huyu Kajala, lakini pia amemisi, yani wewe nimekumisi wewe Kajala. Afu akamalizia "Thanks Goma, see you tomorrow." Akamalizia kwamba asante Goma, eneo hilo ambalo msanii huyo atafanya show, lakini pia akamalizia kwa kusema tuonane kesho. Sasa hii itakuwa ni show kubwa sana, lakini Kajala naye hakuwa mbali bwana, akapita chini kwenye comment kuonyesha amepata ujumbe huu na kumshukuru, akaweka alama ya mikono ile ya kushukuru, afu akamalizia na kopa nyingi sana hapo kama tatu hivi. Hii ni ishara kubwa sana kwa wawili hawa kwamba mapenzi yao yameanza kuwa ya moto kweli kweli. Lakini pia kwa Harmonize hii ni nafasi kubwa sana kutangaza muziki wake huko nchini Kongo, yani ana mashabiki wengi sana, ikibidi anaenda mara kwa mara, kwani inaonyesha ana pesa nyingi sana huko. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, utakuwa tunapatikana kama Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.